Update ya BM News. Karibu sana mwanamichezo mwenzangu popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Karibu sana mwanamichezo mwenzangu, tukae chini tuketi tuzungumze ya kimichezo yaliyoweza kujili siku hii ya leo. Kikosi cha Wekundu Msimbazi Simba na uongozi wa klabu hiyo ya Simba Sports Club bado ikiendelea kutengeneza kikosi, bado ikiendelea kukiunda kikosi ambacho kitakachoenda kutumika msimu mpya wa 24-25 baada ya Simba kukamilisha baadhi ya sajili ambazo zimeweza kusajiliwa siku za hivi karibuni baada ya Lameck Lawi pamoja na Jean Charles Ahoua na Joshua Mutale, Steven Mukwala pamoja na Abdurazak Hamza ambaye huyu akiwa amekipiga kule nchini South Africa ama Afrika ya Kusini. Leo Simba imekamilisha baadhi ya sajili ambayo muda mrefu kwelikweli ikiwa ikifuatilia mchezaji huyo, mchezaji raia wa Demokrasia ya Kongo Elie Mpanzu amefanikiwa kusajiliwa na miamba hiyo ya Afrika ya Mashariki na Kati baada ya muda mrefu kwelikweli. Hizi rumors ama tetesi zilikuwa muda mrefu kwelikweli, Elie Mpanzu akiwa akihusishwa na klabu ya Wekundu Msimbazi Simba, na baada ya hapo mambo yakiendelea kuwa mazuri zaidi kwenye kikosi hiko cha wana Lunyasi. Msimu huu Simba imeonekana kupania kwelikweli baada ya kwenda kuwasajili wachezaji wazuri kwelikweli kuzunguka bara zima la Afrika ili mwisho wa siku mambo yaende kwa mazuri kwelikweli kwenye klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Mara kwanza Simba waliweza kutuma ofa kwenye klabu hiyo ya AS Vita kutoka pale nchini Kongo, lakini AS Vita waliweza kuikataa ofa hiyo, ofa ambayo ikijumlishwa takriban ya fedha bilioni 2.6, ambapo waliweza kugoma AS Vita kwa mara ya kwanza, lakini baada ya hapo mambo yakiendelea kuwa mazuri zaidi, na huku uongozi wa Simba ukiongoza juhudi na ukiongoza jitihada ili mwisho wa siku Elie Mpanzu mambo yaendelee kuwa mazuri kuelekea katika klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Hapo awali Elie Mpanzu alihitajika kuondoka hapo katika klabu ya Wydad Casablanca kule nchini Morocco, lakini Simba baada ya kuongeza idadi na kuongeza nguvu, baadhi ya kuwashawishi baadhi ya wachezaji walioweza kupita katika klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ushawishi mkubwa ulioweza kutolewa na Jean Othos Baleke ndiye ambaye aliyeweza kutoa ushawishi mkubwa ili Elie Mpanzu aweze kusaini kwenye klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Mbali tu na Baleke kuweza kuongeza nguvu kumshawishi mkongo mwenzie ili aende kujiunga na miamba hiyo, kwani yeye alishawahi kuitumikia klabu ya Simba. Na ukumbuke kwamba Baleke yuko hapa nchini Tanzania huku akikamilisha baadhi ya klabu moja ikimhitaji Jean Othos Baleke. Baleke aliweza kumshawishi Elie Mpanzu huko nchini Kongo, kwa maana kwamba na kumpa vishawishi vyote na kumwambia kwamba hii ni klabu bora, ni klabu ambayo yenye mafanikio zaidi, na huku ni klabu yenye motivate kubwa sana nchini Tanzania, na usitoshe klabu yenye mashabiki wengi kweli kweli katika taifa hili la Tanzania. Hakika ukikubali ofa ya klabu ya Simba na imani ya kabisa uhakika huo utaenda kufanya vizuri sana katika michuano mbalimbali huko barani Afrika. Mbali tu na hilo, Mpanzu hakuishia hapo, ndipo ambapo naye pia aliweza kumtafuta Mkongo ambaye aliyekuwa akitoka katika klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba, Henock Inonga Baka, na kuweza kumpa ushauri kumwambia kwamba soka lako linahitajika upate uzoefu na upate ubora na upate mashindano mbalimbali ya kimataifa. Klabu pekee inayoweza kufanya hayo yote ni klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Alimtolea mfano na kumwambia kwamba kama utakubali kujiunga na Wydad Casablanca, basi na hakika kabisa Waarabu siku zote wanaweza wakutumia na mwisho wa siku wasikutumie na kipaji chako kikafa zaidi. Taangalia klabu ambayo yenye nia ya dhati inayokuhitaji kwenye klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ndipo Elie Mpanzu aliweza kuikubali ofa shilingi bilioni 2.6. Klabu ya Simba wameweza kunufaika kwa sajili hiyo, sajili bora kwelikweli. Elie Mpanzu ni jina lake halisi, raia wa demokrasia ya Kongo, huku akiwa na futi 4, akiwa na futi 5.6 na huku akiwa anautumia mguu wa kulia pamoja na mguu wa kushoto. Ni miongoni mwa wachezaji bora kwelikweli, ni miongoni mwa wachezaji wasumbufu kwelikweli. Huyu ni moja kati ya wachezaji bora ambao Simba wameweza kuwapata msimu huu. Basi huyu ni mmoja kati ya hao walioweza kunufaika klabu ya Simba kuweza kumpata. Mambo yanaendelea kuwa mazuri zaidi, na huku kumbukia kwamba Elie Mpanzu anaweza akacheza kama behind striker ama namba 10 au kiungo mshambuliaji anayetokea pembeni ama anayetokea kati, kwa maana kwamba kuwa kama behind striker, kwa maana hiyo ni namba 10. Elie Mpanzu ni miongoni mwa wachezaji bora, nilikwambia mara kwanza, anaweza akatumia miguu yote miwili, kushoto na kulia, lakini tu pia anaweza kuruka juu na kufanya au kufunga magoli ya kichwa. Hapa Simba itakuwa na kazi kweli kweli. Ukimtazama Joshua Mutale pamoja na Charles Jean Ahoua ni miongoni mwa wachezaji wenye kasi zaidi, miongoni mwa wachezaji ambao wenye kasi hawa wachezaji, na huyu anaenda kuongezeka kwenye familia ya klabu ya Simba, na huyu pia akiwa na kasi kweli kweli. Mambo yanaendelea kuwa mazuri kwenye klabu ya Simba, na huku akiendelea kuwasajili wachezaji ambao
Kwenda kukitengeneza kikosi kilichokuwa kizuri kwelikweli. Mambo yameendelea kuwa mazuri zaidi kwenye klabu ya Wekundu Msimbazi Simba, na baada ya kuweza kufanikisha baadhi ya sajili ambazo zilizokuwa zikiimbwa kwelikweli, huku wakiweza kupata saini ya Joshua Mutale, mchezaji wa taifa la Zambia. Mbali tu na hivyo kuweza kumpata mshambuliaji bora kwelikweli kwenye kikosi hiko cha Asante Kotoko huko nchini Ghana. Lakini pia Simba jana waliweza kumtangaza ama kumtambulisha mchezaji kiungo mshambuliaji ambaye alikuwa akikipiga kule kwenye club ya Abidjan kule nchini Ivory Coast, si mwingine ni Jean Charles Ahoua, ni raia wa taifa la Ivory Coast na pia ni MVP katika ligi hiyo. Simba ikiendelea kufanya mazuri kwelikweli na huku ikiendelea kujihakikishia kupata baadhi ya sajili zilizokuwa nzuri kwelikweli. Simba wameweza kufanikiwa kupata sajili ya mchezaji ambaye walikuwa wakimtafuta ama wakimfuatilia muda mrefu kwelikweli, na huku kumbukia kwamba kuna baadhi ya maeneo Simba wanahitaji kwenda kuyafanyia maboresho. Mbali tu na maeneo hayo, kwa ripoti ya mwalimu ama ni kocha huyo mkuu ambaye siku za hivi karibuni Simba wataenda kumtangaza rasmi sasa kwenye benchi la ufundi pamoja na makocha wake wasaidizi pamoja na kocha wa viungo, kocha fitness, wote hao wataenda kutangazwa siku za hivi karibuni. Lakini ripoti ya kocha huyo amesema kwamba anahitaji kumpata central defender, kwa maana kwamba beki wa kati ambaye beki huyo ataenda kuongeza nguvu kwenye kikosi hiko cha Wekundu Msimbazi Simba. Nafasi hiyo ilikuwa ikishikiliwa na Henock Inonga Baka, lakini kwa hivi sasa yupo kwenye kikosi hiko na Simba wameweza kufanikisha saini ya Lameck Lawi ambaye huyu atasimama kama beki namba 4 na Che Malone Fondoh yeye atasimama kama central defender. Simba wameweza kufanikisha saini yaliyekuwa mchezaji wa klabu ya ASEC Mimosas Anton Trabitra. Huyu ni raia wa nchi ya Ivory Coast. Huyu mchezaji Simba walikuwa wakimuinda kwelikweli na walikuwa wanamuhitaji 100% na ofa ilikuwa nzuri kwelikweli, maana mara kwanza Simba waliweza kupeleka ofa kwenye klabu hiyo ya ASEC Mimosas si chini ya bilioni 2.4 kuweza kuhitaji huduma ya mchezaji huyo, lakini Simba waliweza kukataliwa ofa hiyo na mwishowe Simba wakarejea kwenye vikao vya bodi ya wakurugenzi na kuendelea kulijadili hili, kwa maana kwamba ofa ya mara ya kwanza waliweza kuipeleka kwenye klabu ya ASEC Mimosas. ASEC wao waliweza kuikana hiyo ofa na wamesema kwamba wanahitaji dola bilioni 3 za Kitanzania ili mwisho wa siku waweze kumnunua mchezaji huyo Anton Trabitra. Simba baada ya kurudi sasa kwenye bodi ya wakurugenzi na kujadili na kuweza kuongeza fedha, na baada ya hapo Simba wakarejea kwenye uongozi wa klabu ya ASEC Mimosas, wakakaa chini na biashara ikaenda vizuri kwelikweli. Simba waliweza kuipata saini hiyo, lengo ni kuja kufanya maboresho kwenye safu ya ulinzi. Kocha ambaye ni kocha mpya wa klabu ya Simba amesema kwamba anahitaji kwenda kuyafanyia maboresho kwenye eneo hilo, kwani yeye ni muumini sana kuwa na wachezaji wa kasi zaidi na wachezaji wa chapakazi kweli kweli. Huyu atakuwa ni mchezaji wa tano, mchezaji wa nne Simba kwenda kumtangaza mchezaji huyo. Mchezaji wa kwanza Lameck Lawi, Joshua Mutale, Steven Mukwala pamoja na Jean Charles Ahoua. Hao ni wachezaji wa nne. Wachezaji watatu, wachezaji wa nne wameweza wa kimataifa kwa maana kwamba Zambia, Uganda, Ivory Coast na Ivory Coast, lakini pia mchezaji mwingine ni raia wa taifa hili la Tanzania. Simba naona kabisa kuna kitu ambacho kinachoenda kutengenezwa kutokana na idadi ya wachezaji ambao walioweza kusajiliwa kwenye kikosi hiko cha wana Lunyasi. Ukitazama tu first 11 ya klabu ya Simba, naona kabisa kuna baadhi ya maeneo Simba wataenda kuimarika zaidi. Ukitazama eneo la ushambuliaji yuko Steven Mukwala, kwa maana kwamba idadi yake ni mchezaji mzuri kwelikweli, ni mchezaji mwenye kasi, ni mchezaji ambaye anasujudu sana kutokea pembeni nje ya 18, lakini ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kupunguza hata wachezaji wawili, kwa maana kwamba ana uwezo wa kupiga pasi penetration, lakini pia anaweza kufanya zile mid dribbling, mikimbio ya hapa na pale, lakini ni mzuri sana kwa mipira ya close, kwa maana kwamba kuweza kupiga free header na mipira ya kutumia mguu wa kushoto na mguu wa kulia. Kwa Steven Mukwala kwake hilo sio tatizo kweli kweli. Lakini ukienda kwa upande wa pembeni, kocha atakuwa na maamuzi ye mwenyewe nani ambaye ataamua kumpanga kwenye kikosi hiko, kwa maana kwamba wachezaji wa pembeni yuko na idadi ya wachezaji wengi kweli kweli. Ni yeye tu mwenyewe afanye machaguo nani aanze naye na nani aweze kuweza kumweka katika eneo la katikati kuwa kama behind striker. Ukienda kwa upande wa kulia na upande wa kushoto, huku yuko Joshua Mutale ana uwezo wa kukimbia. Kibu Dennis Prosper, hapo yupo mtu mmoja ambaye ni Alvin Kram, huyu ni pia ni raia wa Ivory Coast kwenye kikosi hiko cha wekundu wa Msimbazi Simba. MVP Jean Charles Otuo Ahoua na pia yupo katika eneo la katikati pale, kwa maana kwamba yeye atacheza behind striker, kwa maana kwamba yeye atakuwa ni namba 10. Ukitazama kwa idadi ya wachezaji wanne au unaona kabisa nini ambacho kitakachoenda kutokea safu ya ushambuliaji. Wote hao wana kasi na wote hao wana nguvu kweli kweli, wabishi wakiamua kwenda na wakiamua kukaba, kwa sababu wote hao wana mikimbio ya hatari kweli kweli. Kwa hiyo ni kikosi ambacho ni bora, ni kikosi ambacho kimeenda kutengenezwa kwa ubora zaidi kwenye kikosi hiko cha wekundu wa Msimbazi Simba. Tusubiri na tungoje kuona baada ya Simba kuweza kukamilisha sajili hii ya Anton Tabitra, kwa maana kwamba ni mchezaji wa Ivory Coast kwenye kikosi hiko cha wekundu wa Msimbazi Simba. Naona kabisa kuna kitu ambacho kinaenda kutengenezwa katika eneo la ushambuliaji. Ukitazama video hiyo unaona kabisa ni mchezaji ambaye akisema akipanda juu kwenda kushambulia, ni mchezaji ambaye ana nguvu kweli kweli na ana uwezo wa kupanda juu na ana uwezo wa kwenda kufanya mashambulizi na pia ana uwezo wa kuanzisha mashambulizi, kwa maana kwamba kupiga zile pasi ndefu, kuanzisha kwa mashambulizi. Na akisema kwamba asogee juu kwenye lango la mpinzani, basi yeye ana uwezo wa kufanya maamuzi, kwa maana kwamba ana uwezo wa kuruka juu na kufanya mipira ya kucheza kwa kichwa. Takriban na mechi 24 ana magoli 6. Ukitazama tu kwa idadi ya historia yake na takwimu unagundua kabisa ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kushinda michezo 24 ana magoli 6, kwa maana kwamba afu huyo ni beki kidogo inakuwa ni jambo jema kweli kweli. Lakini pia ana uwezo wa kupiga zile attack, kwa maana kwamba dribbling, kuzuia mipira kwa kufanya dribbling. Huyo ni mchezaji mzuri kweli kweli. Lakini pia ana uwezo wa kutumia miguu yote miwili, kwa maana kwamba left foot na pamoja na right foot. Kwa yote hayo mchezaji huyo ana uwezo wa kufanya maamuzi kweli kweli. Lakini pia ukumbuke ya kwamba mguu ambaye anayeutegemea ni mguu wa kulia, kwa maana kwamba right foot. Lakini pia ni mchezaji mwenye mbio kweli kweli, ni mchezaji mwenye nguvu kweli kweli. Kwenye historia yake ya soka tangu pale alipoanza ameweza kuzitumikia klabu mbili tu, klabu ya FC Fox kutoka kule nchini Ufaransa na pamoja na klabu hiyo ya ASEC Mimosas. Kwa hiyo hana historia kubwa sana kuzurura katika vilabu mbalimbali barani Afrika na nje ya mipaka hiyo ya Afrika. Vilabu tu viwili kwake natosha, kutoka pale Fox na ASEC Mimosas, na sasa ni mchezaji halali, ni mchezaji rasmi kwenye kikosi hiko cha wana Lunyasi Wekundu wa Msimbazi Simba. Ana historia nzuri kwelikweli, nidhamu, ana historia kwelikweli kutuliza timu kama ikiwa na makasiriko, kwa maana kwamba ile pressure ya timu husika, basi yeye ana uwezo wa kufanya hivyo. Katika mashindano mbalimbali nchini Ivory Coast alishawahi kuchukua tuzo ya mchezaji mwenye nidhamu, mchezaji mwenye nidhamu, kutokuwa na kadi nyingi, kwa maana kwamba yellow card pamoja na red card. Kwake yeye ana historia nzuri kwelikweli kuweza kuhimili mikasiliko na kuto kuweza kufanya maamuzi yalikuwa ovyo kwenye tasnia yake ya football tangu pale alipokuwa ameanza kushiriki katika michuano mbalimbali barani Afrika. Nilikwambia mara kwanza mechi 24 ana goli ya idadi goli 6, lakini pia kuweza kupiga pasi ndefu mipira 4. Alishawahi kupiga nyuma kabisa ya back four, kwa maana kwamba nyuma kabisa lango lake, na kupiga mpira mrefu kwelikweli, kwa maana kwamba kuanzisha mashambulizi, na shambulizi hilo ambalo aliyoweza kulifanya, shambulizi hilo liliweza kusababisha goli katika mchezo huo husika. Ni mchezaji mwenye kujiamini kweli kweli, ni mchezaji ambaye akiamua kufanya madoido basi ni hakika hapa Simba watakuwa wamepata mchezaji bora kweli kweli kwenye kikosi hiko cha wekundu wa Msimbazi Simba. Ukiwatazama wachezaji wawili na yule ambaye aliyeweza kuondoka kwenye klabu hiyo ya Simba Enoch Inonga Baka, unadhani au unagundua kabisa ni wachezaji wenye kufanana, lakini huyu ni mchezaji mzuri na ana uwezo mkubwa kweli kweli. Matumizi ya nguvu kwake yeye, hiyo kwake sio shida, ana uwezo wa kufanya matumizi ya nguvu, lakini ana historia nzuri sana kuchukua tuzo ya mchezaji mwenye nidhamu kweli kweli. Ukimtazama kuchomekea kwake sio shida na kuweza kufanya mambo yaliyokuwa mazuri kweli kweli. Hapa Simba wameweza kupata saini bora kweli kweli. Simba wameweza kumsajili Anthony Trabitra kwa miaka miwili, kwa maana kwamba ataendelea kuitumikia klabu hiyo ya Simba kwa idadi ya miaka miwili mpaka mwaka 2026 itakuwa ni mwisho wa mkataba wake kwenda kuitumikia klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Hapo Simba ndio wataenda kuamua kwenda kumtumia tena kwa misimu miwili ijayo, kwa maana kwamba 2026 na 2028, ama miaka mingine mitatu ataweza kuongezewa kwenye klabu hiyo ya Simba. Lakini kwa hivi sasa Simba wao wameweza kumsajili mchezaji huyo kwa mkataba wa miaka miwili kwenye kikosi hiko cha wekundu wa Msimbazi Simba. Simba sasa itakuwa na idadi ya wa Ivory Coast watatu, bila shaka Watakuwa na idadi ya wa Ivory Coast watatu. Moja ni Aubin Kramo na pia ni mwa Ivory Coast, lakini pia Jean Charles Ahoua na pia ni raia wa Ivory Coast, pamoja na huyu Anton Tabitra, yeye pia ni raia wa taifa hilo la Ivory Coast. Wote hao ni sababisho la agent Zabro, ambaye huyu ndiye wakala mkubwa kweli kweli kwa wachezaji wa Ivory Coast. Alimpeleka Stephane Aziz Ki kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young African, lakini pia amempeleka Pacome Zouzoua pamoja na Yao Kouassi Attohoula. Wote hao ni wa Ivory Coast, lakini mmoja ni Burkina Faso. Kwa hiyo ni agent mzuri kweli kweli,
Kocha huyo. Lakini taarifa za ndani kutoka ndani ya klabu ya Simba, uongozi wa Simba, baadhi ya kiongozi wa klabu hiyo ya Simba ameweza kunipenyezea taarifa hiyo, kwa maana kwamba kocha mpya wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Florent Ibenge. Ibenge ndiye ambaye aliyeweza kumshawishi Ley Matampi kwenda kujiunga na klabu ya Simba, kwani yeye ni kocha mpya wa klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Taarifa ilikuwa hivi kama ifuatavyo. Baada ya kupata taarifa Florent Ibenge na kuweza kutuma kikosi chake kwa kikosi ambacho anachokihitaji kwenda kuitumikia klabu hiyo ya Simba na baadhi ya maeneo kuboresha kikosi hicho cha Simba, kocha Ibenge amesema kwamba ipo haja kwenda kumtafuta golikipa mwingine. Huyu ni golikipa ambaye nitakayeweza kumwamini. Taarifa za awali, Ibenge alimhitaji golikipa kutoka klabu ya Al Hilal pale pale Sudan, ambaye yeye alipoweza kutoka Sudani waliweza kugoma kuto kumwachia golikipa huyo. Ibenge alipoamua kupeleka karata yake kwa Ley Matampi. Baada ya kulituma jina hilo la Matampi kwenye uongozi wa klabu ya Simba, Ibenge amesema kwamba nahitaji golikipa wa aina hii. Coastal Union baada ya kupata taarifa hiyo, Matampi amekubali rasmi sasa kwenda kuitumikia klabu hiyo ya Simba, lakini mtu ambaye aliweza kumshawishi kwa ndani ya 100% ni Florent Ibenge. Ukumbuke kwamba hawa wote ni raia kutoka demokrasia ya Kongo. Hiyo imekuwa sababu mojawapo ya yeye kukubali kwa haraka zaidi kwenda kuitumikia klabu hiyo ya Simba. Kipindi ambacho Ibenge alipokuwa kocha wa timu ya taifa ya Kongo, huyu alikuwa ni miongoni mwa magolikipa bora ambaye alikuwa akiwatumikia kwenye kikosi hiko cha demokrasia ya Kongo. Matampi amesema kwamba hapa sina shaka, nimeweza kufurahi kwa taarifa ambayo Ibenge amehitaji mimi niende kuitumikia klabu hiyo ya Simba. Kinachotakiwa kwa hivi sasa Ibenge ni kwenda sasa kuitumikia klabu hiyo ya Simba, na huku Ley Matampi yuko tayari sasa kwenda kuitumikia klabu hiyo ya Simba. Simba bado ikiendelea kukiboresha kikosi chake, na huku kadri siku inavyozidi kuongezeka mambo yanaendelea kuwa mazuri zaidi. Siku tatu zilizoweza kupita, klabu ya Simba bado hawajaweza kutoa thank you kwa wachezaji ambao waliweza kusalia kwenye kikosi hicho cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Sikana kwamba bado wanaendelea kuitumikia klabu hiyo ya Simba, lakini uongozi wa Simba wapo wachezaji ambao zipo taarifa za ndani zikieleza kwa wachezaji hao kuondoka haraka iwezekanavyo, huku taarifa zingine ambazo mpaka hivi sasa mambo yakiendelea kuwa mazuri zaidi, mazungumzo yakiendelea kuzungumzwa. Pa Omar Jobe kwa taarifa za ndani anaenda kuachana na klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba, huku Simba wao